Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika hikma yetu ya leo tunajifunza kutoka kwa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, akituambia laisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna innal jamala jamalul aqli wal adabi laisa alyatimu alladhi qad mata waliduhu innal yatima yatimu lilmi wal adabi. Maana ya maneno haya anasema Imam Ali kwamba uzuri wa mtu si ule uzuri ambao unapendezeshwa na nguo, yani mtu uzuri wake ni ule wa kupendezeshwa na nguo, kwamba kavaa nguo nzuri, kavaa nguo za bei ghali, ndo anapendeza. Lakini uzuri wa mtu ni ule uzuri wa mtu kwamba kuwa na adabu na kuwa na akili. Yani mtu kuwa na akili na adabu ndo uzuri wake, sio uzuri tu wa kuvutia mwili, nguo, la, bali uzuri wa mtu ni kuwa na adabu na akhlaki nzuri. Akaendelea kusema yatima si yule tu aliyefiliwa na baba yake, kwamba tunasema mtu akifiliwa na baba yake huyu ni yatima, bali yatima ni yule mtu ambaye alikosa elimu, kakosa elimu na akhlaki au adabu nzuri, huyu ni yatima. Laisa alyatimu alladhi qad mata waliduhu innal yatima yatimu lilmi wal adabi. Yatima si yule aliyekosa baba yake, yani aliyemkosa baba yake, kafiliwa na baba yake, bali yatima ni yule mtu ambaye amekosa elimu, amekosa maarifa, amekosa akhlaki na akakosa adabu, huyu tunamwita yatima. Kwa hiyo tunajifunza kupitia maneno haya matukufu na mazuri ambayo yanatoka katika kinywa kitukufu cha Imam Ali kwamba tusifikirie uzuri ni ule wa kujipamba na nguo nzuri na kupendeza na nguo nzuri, bali uzuri wa mwanadamu ni kuwa na akili na kuwa na akhlaki nzuri. Huu ndio uzuri wa mwanadamu. Vile vile tusifikirie kwamba yatima ni yule ambaye amepoteza baba tu au amepoteza wazazi, bali yatima ni yule mtu ambaye amepoteza maarifa, amepoteza elimu na akapoteza akhlaki, kakosa vitu hivi, huyu tunamwita yatima. Kwa hiyo tupate mazingatio kwa maneno haya ya Alimamu Ali salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.